Yule yule Uncle Simeon mwenyewe pale kwa YouTube. If you have not subscribed, why do you watch my video without subscribing? Hii nguvu ya kuangalia video zangu hadi iishe, alafu unatoka bila kusubscribe, wewe unapata wapi? Tuache hii nani, tuache hii tabia mbaya bwana, hii tabia mbaya. Na mara ngapi nataka niambia nyinyi muende pale kwa YouTube, muende pale kwa TikTok mnifollow. Eh? Sijui I have only 200 and something na kwa TikTok bwana. Mtake nifike 1000 followers. Ah, bwana wewe acha ni maneno bwana hii bwana. Ah, bwana hii sasa mnaharibu bwana. Ah, mnaharibu. Jana niliona kitu kingine hata nilishangaa. And I want to bring that thing on the table. Niliona venye yule mchawi alikuwa anakula yule mwanamke. Alimweka style ya chura style na alimkula kweli kweli. Na I don't want to go back to those stories. What I want to speak here, and I want to give Dave pure advice, this year Fred pure advice, kwa sababu kitu ambayo mnafanya saa hii, what you are doing right now, what you are doing right now is going to bring troubles in your life. Is going to bring big troubles in your life. Number one, mnafanya kazi vizuri sana, mnamaliza hao warogi au machai mateka nyara. Well and good, unawanyonga vizuri. Now you are not using a gun, now unawanyonga vizuri. Good, thank you. But you are doing it in a wrong place. Unafanya hiyo jambo kwa place ingine haifai. Kwa sababu nasema hivyo, nasema hivyo kwa sababu gani? Huwezi ongea kwa kamera unasema tunyonge huyu, let's go and dump him kwa river, kwa bahari, tumpeleke kwa bahari. That is very wrong. It's very wrong. It's either you stop killing them or you kill them offline, off camera. Tycoon na mdomo kama mdomo ya umbwa koko, asikii. Tycoon asikii, anaambiwa usimulike hao watu. Eh bana, wanamwalika tu nge, anamwalika tu. But let me tell you, you are in Tanzania na video yako imejulikana international. Your channel is international channel, unaonekana na kila mtu. So hao watu mnawamaliza hapa Tanzania. Mimi ungemaliza wale wa Kenya, mimi ningefurahia. Kill Bravo. But I know even though killing Bravo is not easy, you must kill some people before reaching him. You must kill some people before reaching Bravo. Well and good. But if you are killing these people, you make sure you kill them off camera. You nyonga yeye off camera. Usinyonge mtu hivi. Alafu Dave anaongea. Dave, what are you talking about? Siku hii hii ndio wakati nimeona kumbe pastor pia ananga huruma. Kumbe pastor saa zingine anaweza fika hana time ya kukuombea, anaweza kuua. Hiyo ndio kitu nimeona. Inaweza fika wakati hata pastor hana time na wewe, anakuja tu anakunyonga kama hizi recognize Bible. Hallelujah, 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 hallelujah. See Dave, you are doing the right thing at the wrong place. Where is this? Najua wengine watajiuliza, where is this wrong place am I talking about? The wrong place is whereby unanyonga mtu mbele ya kamera, unasema tufanye mfanye hivi mbele ya kamera, unasema mimi nipeleke huku mbele ya kamera. Instead, unajua ukiua hawa watu off camera, hakuna mwenye atakufollow. Na let me tell you, this may bring troubles in your life. Again, after this mission, maybe another big trouble can come out. Why? Why am I saying that? Because hao sio wananchi wa Kenya, hao ni wananchi wa Tanzania. Hao ni wa Tanzania, wacha kuwaua mbele ya kamera. Kill them off camera, ndugu yangu. If you think I'm lying to you, then you are going to face it and bad news is going to come out very soon. Mimi nakuambia tu mambo ikuwe sawa, lakini venye unafanya hizo vitu ndugu yangu, hautaamini. You are not going to imagine it, eh? Utajua hujui. So hao watu sijasema msiwaue, maueni mtu mwenye ni mchawi, rohua, nyonga, uwa, maliza, lakini usiseme kitu kwa kamera unaenda kufanya, inaweza kuwa kama evidence. That thing may remain as a evidence. So stop what you are doing.
Kwa kamera. Shut up. Shut the fuck up. What you are doing in the camera? Nyonga mtu off camera. Sijasema juu wengine wanasema, "Oh, wewe ni mtu wa Bravo, oh, wewe ni mchawi." Sio hivyo. Nataka mimi sitaki Senior Dave akuwe kwa shida ingine. I don't want Senior Dave akuwe kwa trouble ingine ambayo ilifanyika kule Malindi. Even though wale ma DCI, ma OCPDs walikuwa wanapigana na Senior Dave, sasa hii wamemaliza, wameisha. What is remaining now? Bado tuko na government, bado tuko na wale makina Bravo, tuko na government ya Tanzania. Sasa hivi unawaua Watanzania wenzao. What will happen? Remember, mko na mapolisi wa Tanzania pia hapo and you are killing them live on camera. Sisi watu wengi wanaona. So Senior Dave, kill them off camera. Tycoon, ukiambiwa kitu na Senior Dave, kuwa mtu ambaye ananielewa, mnasikia. Mimi nataka hata mkitoka huko TZ mkiokoa hao watu, muende upumzike hata one month. Nyinyi mnataka tu mtoke huko hivyo mwanza kufuatiliwa na government ya Tanzania, umeua watu wao. So let's stop that. Let's stop it. Let's do what is necessary at the right place. Don't do what is right at the wrong place. Stop doing what's right in the wrong place. Unafanya kitu kizuri but you are doing it at the wrong place. So nikiongea hivyo muda kuja hapa kusema mimi ni kuna Bravo. Hiyo head ambayo utapata na ngumi hautaamini. Otherwise mimi nimechoka, nimekuwa confused, I don't know what to do. I'm going na nimeenda na nimfuate pale kwa TikTok bwana. Ah, bwana wewe nifuate pale kwa TikTok Uncle Simeon DCI. Angalia inakaaje?